Runinga ya Citizen.
Na huku jiji la Nairobi likisalia bila shughuli za haja hii leo, kuna vijana walioonekana kupiga doria wakiwa wamejihami katika maeneo kadhaa ya jiji. Vijana hawa ambao baadhi yao walikuwa na mavazi ya kuwatambulisha, wakisema jukumu lao lilikuwa ni kulinda biashara ambazo huporwa pindi kunapokuwa na maandamano. Vijana hawa walikuwa wakichukua malipo ya kati ya shilingi 500 na shilingi 1000 kulinda biashara hizo.
Jiji la Nairobi limesalia mahame mchana kutwa katika siku ya Sabasaba, ila kulishuhudiwa makundi ya vijana katika kila kona, wote wakiwa na silaha mikononi. Utawaona wakitembea, wengine wakiwa kando ya biashara zilizofungwa na wengine katika makundi.
Nataka kuonya magoons ya kwamba hatutaki mambo ya kuja kuharibu mali ya mtu.
Wale magoons wanatumwa huko kutoka kule juu, wanakuja mbio na kutuvamia, so hii ni self defense.
Tunagundua kwamba baadhi yao wana alama za kuwatambua. Vijana kwa wazee, hata walinda lango wamejifunga kitambaa hicho. Ila hapa ni katika mkono wa kushoto.
Sasa tunaangalia area ya Muthurwa Marikiti na area ya OTC hivyo. Na tuko na hizo maribbons, ukienda hivyo tukipata na mse mwingine ako na red, unajua bado tuko shughuli pamoja na wewe.
Vijana hawa wapatao 500 wanasimamiwa na jamaa huyu.
Tunasemanga you hire a thief to catch a thief, kwa sababu hao watu wanajuana pia. Sisi kama wanabiashara tunaweza kosa kuwajua, lakini katikati yetu tunaweka wengine kadhaa wenye wanaweza tuambia ule ni mwizi ama usi mwizi, na wanajua, hata wengine wanajua kwenye hizi vitu zinapelekwa.
Na vijana hao wanazunguka katika maeneo kadhaa.
Hiyo ni ile timu iko hapa chini, pande ya chini. CBD pia wako na timu zao, ukienda Ruthuri wako na timu zao, ukienda Nyamakima wako na timu zao, ukienda Kamukunji wako na timu zao.
Katika maeneo kadhaa polisi wanaonekana pamoja na vijana hawa. Idadi ndogo ya polisi wa kulinda biashara jijini imekuwa kero kwa wamiliki wa biashara jijini Nairobi.
Saa hii mahali imefikia hatuaminiani. Ndio hata hao mapolisi wengine ndio wanaangalia kazi zetu zikiharibiwa. So sisi wenyewe najiamini mimi mwenyewe na mwanabiashara mwenzangu, na pia yeye nikiona ni kama ananitega, pia yeye simuamini.
Naam, ni mara ya pili chini ya wiki tatu vijana ambao wamejihami wameweza kuwekwa katika jiji la Nairobi kulinda biashara mbalimbali, ikizua maswali chungu nzima iwapo idara ya polisi iko na uwezo wa kulinda nchi ama maisha na mali. Ode Francis, runinga ya Citizen, maeneo ya OTC hapa Nairobi.
Na maeneo ya Kitengela yalishuhudia